Okay, hii hapa kupitia +255 Tanzania, nazungumzia Dar es Salaam, au sio?
Yes, Sumbantale.
Ni KijiweUkwaju na sisi ni mabalozi, au sio? Wa wanaume wa da. Unamzungumzia Fesaltz pamoja na sumaphd. Kama kawaida yetu tunazidi kukuchachua na kukupa ukwaju grade 1, au sio?
Yes. Na unajua ukwaji wetu sisi, kazi yetu kubwa ni kusogezea ule ukwaji wenye mantiki, yani vitamin ya kutosha.
Exactly. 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 Sasa leo katika KijiweUkwaju tuna kitu kimoja ndugu yangu. Mambo fulani ya moyo.
Michano. Moyo.
Unajua moyo Sumbantale. Usiku zile baby are you coming?
Yes.
Oh baby njoo.
I miss you. I miss you.
Unajua kuna moja, no, kuna moja ile baby are you coming?
Yeah.
Baby where are you baby? Baby look at me, where I am baby. Kiingereza ndugu yangu, kwenye mapenzi watu na Kiingereza.
Yeah.
Kama ulivyomuona kaka yetu Chuma.
Yeah. Chidi Benzino, Cash Benzino.
Alikuwa anasemaje?
Alikuwa anazungumzia mapenzi.
Kwenye Benz, kwenye Sweet na Vanessa.
Au sio? So unajua KijiweUkwaju tulifanya kwenda kumtembelea kaka yetu Chuma Chidi Benz na aliweza kutusanua mambo kibao kuhusiana na mapenzi.
Yes. Chibanga.
Ushai kumuona Chidi Benz anazungumzia mapenzi? Na unajua sisi kwa vile tunataka ukwaji ule wa grade A, tumekuleta Chuma akafunguka vibaya sana kuhusiana na mapenzi.
Bwana, hii hapa ni exclusive kabisa kupitia KijiweUkwaju. Wewe mtoto tukaicheki hiyo hapo mashine, au sio?
Au sio?
Boom.
Chidi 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 Benz.
Bang it.
Tunawasanua. Bana Chidi Benz, nikikuuliza swali moja hivi Chidi, kama nakupa nafasi sasa hivi uzungumzie issue nzima za mapenzi, kwa sababu watu wengi wamekuja na kuuliza masuala ya Wasafi sijui nini. Nakupa nafasi leo kuizungumzia mapenzi kwa elimu chache uliokuwa nayo, maana umekuwa always unaongeaga vitu right. Ngoja leo nikupe nafasi uzungumzie mapenzi kidogo.
Mapenzi inategemea. Only thing ni kwamba unakuwa na mpenzi wako mfano ya na mna miaka kadhaa mko pamoja, mnaishi zile, inafika nafasi labda mnafarakana, umeelewa? Inatakiwa mpime siku ya kwanza ambayo mmekutana, upande A uliongea vitu gani, ulisema vitu gani, ukaahidi vitu gani na ukasema kitu gani unacho, kitu gani una, umeelewa? Na upande B uliongea kitu gani pia na ukasema kitu gani unacho au una au upendi, umeelewa? So sio lazima useme. Sometimes emotions zinasoma, umeelewa? Kama jamaa anaonekana mpole, haongei sana lakini anapenda sana story. Alafu labda dem anaongea sana lakini anatafuta labda nini ataongea, afu jamaa atakuwa interested nacho, umeelewa? Yeah, so inategemea kila mtu na vile ambavyo mpenzi wake amekutana naye, ameongea naye. So ina maana hata ikija baadaye mmegombana kitu fulani mfano, au labda kuna kitu fulani anafanya mwanamke au mwanaume anafanya, then labda wewe unaona issue sawa. Hauhitaji muongee sana. Cha msingi ni kwamba kumkumbusha yule mwenzio kwamba bwana, unakumbuka mara ya kwanza tumeonana, ulikuwa simu yako ilikuwa haiti sana, labda ikiita sana, lakini una marafiki wengi sana. Unafahamu? Haimaanishi eti wanaume wanapiga au vipi, ni kwamba una marafiki wengi. Ikipigwa hii mambo, hey, what's up, mko wapi? Tuko sehemu fulani, tunakuja basi. Okay. Au mambo vipi, mko vipi issue ya tuko bwana kwa sehemu tupo tunajadili swala fulani fulani, njoo bwana tuongee hivi. Yaani marafiki wengi. Lakini siku hizi labda simu zinakuwa hey, samahani, unaweza kunipigia baada ya dakika 5, kuna mtu niko naye. Dakika 5 amekata. Then simu nyingine ikipigwa, hello, nani? Nani? Na nani? Sijasikia, ngoja nikupigie kwanza. So nipigie kwanza vipi na hatujajua nani? Umeelewa, upoteze hela yako. So simu fulani zinakuwa tofauti nyingi. Ni rahisi tu kumwambia yo, hauko sawa. No, niko sawa. Kwa nini unahisi hivyo? Naambia simu zako nyingi siku hizi zimekuwa sio zile ambazo nimezizoea. Kwa hiyo inawezekana kuna urafiki mwingine mwingi ushautunga na ushaupanga, umeelewa? Check kama unahisi urafiki uko vizuri, check, kwa sababu haunikeri lakini naona uko mwingi. Sasa na wasiwasi ukiendelea kuzidi nahisi itanikera, which na mimi pia simu zangu mara mia mimi ninapokutana na wewe sister wangu na kuonyesha kwamba yo, nikiwa na wewe hakuna kingine kitu kinachofuatia. Nachukua simu yangu naweka silence, naifunga, naiweka kwenye meza kwamba tunaongea. Chochote kitachoingia kwenye simu sasa hivi sitokuwa tayari kuzungumza nacho kwa sababu naongea na wewe. Wewe ndo kila kitu sasa hapa nilipo, muda na kila na maisha na kila kitu. Kwa hiyo wacha hawa ataingia sasa hivi, hata kama ni biashara, haiwezekani hatakuwa tayari kunisubiri huyu mfanya biashara, umefahamu? Kwa sababu mimi ni binadamu. Inawezekana pia kwa sababu unaweza kusema unapigiwa simu ya biashara uko na mwanamke. No, no, no.
Inawezekana pia nikawa niko kwenye hatari na kata roho, mwanamke akaniokoa. Umeelewa? Wewe bila kuwepo. Ama inawezekana pia kwamba when labda wewe unataka nizingatie biashara, lakini tutaongea biashara alafu tutashindwana. Tukishindwana tutagombana, utanitukana, utanisema naringa au hivi na hivi na hivi, tutatengeneza vita, uhasama. Na inawezekana ningeongea na yule pale labda angenishauri kuhusu bwana, kwa mfano kupigia simu ya biashara, jitahidi sana kuwa labda down hivi na hivi na hivi. Kwa kumbe huyu angesaidia. So bwana, mimi sidharau mwanamke, mshikaji wangu. Yeah, kwa hiyo mapenzi ni kidogo naweza nikaongelea upande huo tu, kumgusia mtu kwenye upande wa haswa mawasiliano na nini na vitu ambavyo huyu kavizoea toka mwanzo vimebadilika, na huyu kavizoea toka mwanzo vimebadilika, au hivi vimebaki hivyo hivyo, afu huyu vyake vimebadilika. Yaani mnapishana, inaleta mfarakano. Lakini kama mnaelewana kwamba bwana, since tumekutana ni kwamba tuliongea hiki na hiki na hiki si kizuri, kibaki hicho si kizuri, hiki na hiki na hiki kibaya, kibaki hicho kibaya. Period.
Okay, labda nikuulize swali moja la nyongeza. Okay, umeongea mambo mengi sana, mengi yanavutia kuhusiana na mapenzi. Mimi nikuulize kitu kimoja bwana Chidi Benz. Hivi kati ya mwanamke na mwanaume yupi anakuwaga na mapenzi ya dhati kwa mwenzake?
Wote.
Kiaje?
Kwa sababu mwanamke ni mwanamke na mwanaume ni mwanaume. Ana roho, ana roho, kuna moyo, kuna moyo. Kwa hiyo mapenzi ni yale yale, mapenzi yanalingana. Sisi na wanawake tulichopishana ni siri tu. Siri peke yake ndio zimepishana. Yaani mimi na mashine, yeye ana sehemu ya ndani.
Siri ya kwamba maumbile yani.
Yeye. Lakini mapenzi ni yale yale. Anapokupenda mwanamke ni vile vile anapokupenda mwanaume. Hamna zile kwamba eti nyinyi wanaume, kwa sababu kuna msemo unasemaga men are dogs. Kwa siku moja nishakuwa na binti mmoja nakumbuka ndani. Kuna vitu fulani kidogo tukapishana. Yule mwanamke akakaa kwenye kitanda akalia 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 sana, akaniambia men are dogs. Shit, men are dogs. Mimi nikamsikiliza nikamwambia okay. Kama ni girls are mbona, kwa sababu kama men are dogs inafahamika kwamba girls are bitches, umeelewa sijui.
Sabatalo umeelewa?
Baadaye namuelewa brother. Kwa hiyo
So nikamwambia and girls are
malizia
akujibu, umeelewa eh? Nikamwambia anyway, by the way, come here baby, come here. Nikamuita, nikamweka hapa, nikamsikilia, nikamsikize. I'm sorry, right? Huu muda baada ya kutumia kulia na kunungunika, sogea hapo kitandani tukae mimi na wewe tulale. Tulale wote. Tulale, tukiamka tuone tuongee kitu gani cha kwanza. Akamwambia okay, yeah, tukakaa kitandani tukadozi.
Tunawasanua. Chuma.
Hoja nini Subantale? Mimi nilijuaga mtu ukiwa mbishi sana basi mapenzi unakuwa huna. Maana yule jamani video mwake anamuhitaji. Baby, njoo, njoo.
Sikiza. Wewe umemwona hata katika sauti unajua bana.
Njoo hapa. Nawakilisha la familia.
Unajua bana mapenzi ni kitu cha ajabu. Sasa hivi umemsikia chini sauti ile kwa anaongea kuhusu mapenzi.
Msikia alivyoongea. Alivyolegeza kwanza.
Si ulikuwa gari na bwata bwata huo?
Eti oh baby, baby you are a dog.
Yeah.
Eti nakwambia nikamwangalia afu nikamwambia oh, mimi am a dog, ukigeuza.
Kageuza.
Ukigeuza wewe nani? Akasema ah, ukigeuza kumbe nawe nani? Akataja neno pale. Basi na wewe you are
Kwa hiyo bana tunajua.
you are bahari. Eh bwana, noma sana kama unaweza kumsikia Chidi amefunguka mengi kabisa kuhusiana na mapenzi.
Bana
Kwa hiyo kumbe ubishi na mapenzi inawezekana.
tofauti. Ah, ni vitu tofauti.
Au sio? Ni vitu fulani tofauti.
Yaani ukiwa mbishi kwenye mapenzi lazima uwe.
Uwe chini. Kwa maana ukiwa mbabe sana.
Ile ni babu sasa. Baby. Hamna mtu akimwambia sitaki uniite hivyo tena mwanamke na lakini noma sana mwanangu.
Mwili mkubwa ananywea. Nice. Mapenzi. Eh bwana, ni noma sana.
Mapenzi ni
Okay, bana, issue ya mwisho kabisa hii hapa, special thanks kwake wadhamini wetu wanatufanya tuzidi kushine hapa mbele, au sio? Na wazungumzia sherehe yako, au ni wapigaji wazuri wa picha pamoja na video.
Yep.
Kama una sherehe yoyote watakudamshe, unawacheki hawa jamaa au vile si?
Yes. Alafu tuna mdhamini wa mwisho kabisa ni MC Dr. Cheni. Huyu ndo mdhamini mkuu of course, na amekuwa katika top 3 ya MC bora kabisa nchini Tanzania na nje ya Tanzania.
Exactly. Yes.
Unajua kazi yake waga anaifanya kazi kwa makini sana. Kama ukiwa Mzaramo anakupeleka Kizaramo. Ukiwa Msambaa unapeleka Kisambaa. Wewe sijui Mkristo, Msabato, sijui nini. Umo umo yani. Unaweza kusema MC ana dini.
Hata lakini pia ni MC fulani ambaye akilaga masuti anamkaa vizuri kabisa. Au unasemaje?
Alafu bado ni MC and boy kuliko ma MC wote.
Handsome boy. Hayo maneno yako. Lakini ya mwisho kabisa, kama unatumia simu ya Android usisite kuingia Play Store ukajipakulia app yako bora kabisa Cheni TV, uzidi kupata vipindi mbalimbali kupitia sisi. Au unasemaje Sumantari?
Yes, lakini kubwa zaidi upendo wa dhati kabisa ku show love. Kama unapenda KijiweUkwaju, hebu ukiingia pale YouTube kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza,
Yes. Kuna neno la Kiingereza hapo.
subscribe.
Umelisema cappuccino ndugu yangu, kaferati.
Kaferati nafikiri sana.
Kaferati. Okay, usisahau kusubscribe kupitia channel yetu bomba kabisa ya Cheni TV Online, au sio? Kuna vipindi vingi kabisa na bora utajipatia humu.
Yes. Yeah.
Au unasemaje?
Yes, yeah, ndio jambo la muhimu sana.
Wa subscribe, wawasha na kikengele.
Yeah, subscribe na kikengele.
Eh bwana, Tukutane mpaka next time, also tuzidi kukupa kubwa ya moto kabisa.
Mambo ya tumpase haya.
Unasemaje? Tumpase kahe, geuka ndugu yangu.
Geuka ndugu yangu.
Geuka, usiniite hivyo sasa. Umenioa baba, njoo huku. Wewe njoo utokea huku na wewe.
Wewe sio.